Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana, ikhwani, ama leo mada yangu leo hii inasema dua ya kuomba baada ya kuwa umeoa, dua ya kuomba baada ya kuwa umenunua nguo mpya, dua ya kuomba baada ya kuwa umenunua kipandwa kama gari, bodaboda, dua ya kuomba baada ya kuwa umepata nyumba mpya na kadhalika. Yaani chochote kile ambacho ulichokipata kiko nje ya maisha yako, kwa hiyo hicho kimeingia kwako, hicho ni kipya kwako, basi hiyo ni dua maalum kabisa yatakiwa umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Wengi tunafikia zile neema tunakuwa tumezipata, lakini zinatuharibikia baada ya kuwa hatukutanguliza dua wakati zilipoingia zile neema zenyewe. Sasa angalia katika Sunan Abi Dawud walinisai Nasai wa Ibn Majah an Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma katika Sunan Ibn Majah, Sunan Nasai, Sunani Ibn Majah, Ibn Abi Dawud. Hadithi hii utaipata kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Asema Ibn Umar radhiallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amesema kwamba idha tazawaja ahadukum imra'ata au ishtara jariya au ghulama au dabba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayepata kuoa miongoni mwenu, kumwoa mwanamke au akanunua mtumwa au mfanyakazi wa ndani au akanunua mnyama na kadhalika, yani kile kitu ambacho kuwa nacho sasa kimeingia ndani ya milki yako. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema falyaquli, basi mtu huyo aseme binasiyatiha, hali ya kuwa akiwa amemshika katika nasia yake, hapa katika utosi hapa. Ikiwa kama ni mwanamke umemuoa, basi ushike katika utosi wake. Ikiwa kama ni mnyama umemnunua, basi umshike katika utosi wake. Ikiwa kama ni mfanyakazi ndo kwanza nakuja nyumbani kwako kuja kufanya kazi, basi na wewe mshike utosi wake. Ni wengi sana mnapenda sana kuajiri watu majumbani mwenu, lakini anapoingia yule mfanyakazi huwezi ukajua amekuja na balaa gani. Afadhali aje na kheri, kwa sababu mtaipata wote, lakini kama atakuwa amekuja na balaa lolote lile, basi jue na nyinyi pia linaweza kuwafikeni. Kwa hiyo huyo mfanyakazi inatakiwa mshike utosi. Au umenunua gari, basi ile gari ikamate walau pale sehemu ya injini yake. Bodaboda shika pale, sema na kadhalika. Maneno yenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema mtu aseme kwa kushika pale, sema Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma jubila alayhi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jubila alayhi wa yani, hayo ndiyo maneno ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hali ya namna hiyo. Maneno uweze kusema Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma jubila alayhi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jubila alayhi. Kwa hiyo anasema wa idha ishtara ba'iran, Falyakhudhu bidharwat sanamihi walyad'i bibarakati walyaqul mithli dhalika. Na hata kama ukinunua bair, bairi ni yule kama ng'ombe, nyumbu wale wakubwa kabisa, basi umshike katika sanamu yake, lile nundu lake lile, umshike pale na useme dua hiyo, Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma jubila alayhi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jubila alayhi. Hii ni dua kubwa sana sana sana, ndugu zanguni. Tunafikia katika mitihani mizito katika mali zetu kwa sababu hatumtangulizi Mwenyezi Mungu. Tunafikia mitihani mizito katika vile ambavyo tunavyovimiliki kwa sababu hatuvikabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali unachukulia kwa sababu mimi tayari nimeshakinunua mimi au nimekipata mimi na kipo katika miliki yangu, basi hakiwezi kunitoka wala mtu mwingine yoyote kuja kuchukua. Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Kumbuka Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayemiliki kila kitu, aliyekupa na ndiye anaweza kukunyang'anya. Kwa hiyo unapokipata kitu kipya, mkabidhi Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma jubila alayhi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jubila alayhi. Ikhwani, ndugu zangu, mimi hapo ujumbe wangu umefika kwa mada yangu hii, kwa kila kitu kipya utakachokipata kimeingia katika mwili wako, kimeingia katika maisha yako, kimeingia katika milki yako, kiombee dua. Kuna watu wana hasadi. Leo hii unaoa mke anahasidika mpaka mwanzo mwisho. Leo hii umepata sijui chombo chako kinahasidika mwanzo mwisho. Watu wana hasadi zao, shekhe. Wapo watu walikuwa na magari lakini leo hii yamefia uani kwao, kwenye ua za nyumba zao, yamekufa tu, na pengine kitu kidogo tu ndio hicho kilichoharibika, lakini mwanzo hicho kitu kidogo ndio kwa sababu ya magari yote kuanza kufa, yamepaki tu hapo uani mpaka inaliwa na kutu. Hasadi za watu, vijicho vya watu ni hatari. Umepata shamba lako, liombee dua. Umepata nyumba yako, iombee dua. Leo hii watu hawalali hata kwenye nyumba, wengine wamediriki hata kuzikimbia hizo nyumba zao, anaenda kupanga wakati ana nyumba zake. Wengine wamediriki hata kuyakimbia mashamba yao, yamebaki ni mapori tu, mpaka watu wengine wanaingia sasa wanajimegea vipande vipande tu vya mashamba. Wapo watu wana majumba mali zao kadha wa kadha, lakini imekuwa ni mtihani. Ziombee dua zako mali zako ili uweze kukaa na mali zako hizo kwa kheri na salama, kwa dua hiyo aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah nikwambie kabla sijaondoka, hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.